Maisha gani sasa? Ndio mimi kupewa kiti kuja kukaa huku ili wenyewe wale. Sasa Neema sikiza ana tabia mbaya kweli. Roho mbaya tu na uchoyo juu yake. Yaani ananifukuza mimi sababu ya viazi vya 1000. Viazi vyenyewe kwanza analia mboga za majani. Lakini ninashangaa ananifukuza. Haina shida, lakini Neema hivyo amejichanganya. Tabia aliyorisishwa kwa mama yake, hawezi akaishi na mtu yoyote. Kwa sababu hamna mtu anayeweza kuishi na mtu mchoyo kama huyo. Atakuwa anafukuza hata marafiki zake, lakini mimi kwangu alikuwa anakuja anakula tena tunakula tu vizuri. Yaani kweli Neema ndo ananifukuza mimi kwa viazi vya shilingi 1000 tu. Hii tabia alafu kailisi kutoka kwa mama yake. Mbona Neema alikuwaga sio hivyo? Mbona alikuwa anakuja kwangu anakula tena vizuri tu, tunakula wote kila kitu, lakini nashangaa leo hii anakuja kunipa kiti eti kakae huko nyuma nakuja. Sidhani kama Neema anaweza akaishi na watu kwa tabia hiyo aliyoilisi. Bora tu angeivua mapema. Bora hiyo sio tabia. Kuishi na watu. Ila umaskini huu ni kazi, kwa sababu Neema alivyokuwa anaishi na mimi, sidhani kama leo angenifukuza sababu ya viazi vya 1000 au wameviiba, wanaogopa mimi nisije nikaugua. Ndio maana akanifukuza. Maisha haya. Lakini Neema tabia hiyo aliyoilisi, sidhani kama anaweza akaishi na watu. Na mama yake alivyo na roho mbaya kama yeye tu alivyoiga. Sidhani tu Neema kama anaweza akawa na mambo kama hayo. Ila mimi najua amepitiwa na yeye sio yeye. Lakini mama yake ana tabia mbaya sana, mama yake na Neema. Ila Neema ukijifikiria hiyo tabia, si angeikemea kabisa akaikataa. Yaani tabia gani sasa? Na mimi siku akija kwangu namfukuza, namwambia natoka, kumbe nimeivisha. Lakini hiyo sio tabia nzuri kabisa kwa Neema. Sidhani kama ningekuwa naishi duniani na maneno.
Alikuwa unaongea nini?
Nani?
Wewe.
Nilikuwa siongei, mimi nilikuwa naimba tu.
Ah, ulikuwa unaimba? Na unaimba kwa sauti kweli?
Kwa nini?
Ah, alafu huo wimbo nimeupenda.
Ndugu yangu sina tafuta tuzo bwana. Unajua maisha nimechoka.
Alafu naona huo wimbo ni mpya kabisa eti.
Mimi nilikuwa naimba tu rafiki yangu, hata nilikuwa siongei chochote, mimi tu nilikuwa naimba, nilikuwa nimekusubiria. Kwa hiyo twende.
Ah, twende.
Haya.
Naona huo wimbo umetoka mwaka 2020.
Kwa hiyo kiti tukirudishe.
Kiti. Ah, kiti, hebu kiache tu hapo, atakuja abebe na yeye.
Haya, haina shida.